Moja kati ya furaha kubwa au kitu ambacho wazazi wengi ukifurahia sana kutoka kwa watoto wao ni kuona wakila matunda ya kile walichokipambania, wakila matunda ya kile ambacho walikibeba miezi 9, kikazaliwa, kikalelewa mpaka kufikia umri fulani. Sasa huyo mtoto anajitegemea, na wazazi pia kwanza kuona matunda kutoka kwa huyo mtoto wao. Hiyo imeonyeshwa dhahiri pia kutoka kwa msanii Zuhura Othman almaarufu kama Zuchu kutokea WCB. Ameshare katika ukurasa wake wa Insta story akionyesha nyumba ambayo imejengwa ina vyumba 5, na caption yake inasema, "Building my mom a 5 bedroom house, I'm so proud of me, alhamdulillah." Mara nyingi Zuchu alikuwa kwenye clip nyingi akiwa na mama yake, lakini pia na marafiki zake kama Nandy. Alikuwa akionyesha namna ambavyo anatamani kumjengea mama yake nyumba, lakini pia naona sasa ameamua kulitimiza hilo kwa kuanza kumjengea mama yake nyumba yenye vyumba 5, na anasema yuko proud kwa yeye na amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo ambapo amefanikisha. Hii ni nyumba ambayo inajengwa na kama unavyoona nyumba ni kubwa sana. Nyumba yenye vyumba 5 hapo haijakamilika, lakini msingi wote unaonyesha hiyo nyumba ni kubwa. Nyumba yenye vyumba 5 vya kulala ni vingi sana. Kwa hiyo yeye kwa upande wake yuko proud na kile ambacho mama yake amemfanyia. Na mara nyingi kuna video clip ambazo alikuwa yeye Khadija Kopa, mama yake na Zuchu, lakini na Nandy, mama wao alikuwa anaomba, mimi naomba ni tu pesa nyingi, akamwambia mimi mama nataka nikujengee nyumba. Naona sasa ameshalikamilisha lile ambalo alikuwa anatamani kumfanyia mama yake. Hiyo tunasema hongera sana kwa official Zuchu kwa hapo alipofikia. Hilo ni kubwa, kumjengea mama nyumba yenye vyumba 5 si haba. Tunasema hongera zake Bi Zuhura, amejitahidi kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu kamjalia. Lakini ikumbukwe kuwa pia Zuchu ashawahi kumzawadia mama yake gari. Kwa hiyo hilo aliona halitoshi kabisa, akaona amfanyie kubwa zaidi ya mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni hongera sana kwa official Zuchu. Mwanzo gari, sasa ni nyumba ya vyumba 5. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Esca Toto na hii ni Ambwene Media.